Tumemalizia ile misingi minne ya
Juzi tulikoma wapi?
Msingi wa nne kuwa na subra kuelekea
Msingi wa nne,
Na
msingi wa nne kuwa na subra kuelekea
tulisema misingi ni minne, au sio? Wa kwanza ni upi?
elimu.
Na wa pili bila kusoma bisakina, bila kusoma.
Kuifanyia kazi ile elimu,
kuifanyia kazi ile elimu.
kuifanyia kazi elimu.
Wa tatu
Dawa au mwito unaoelekea
Dawa
kuelekea wapi?
kwa Allah
kuelekea kwenye ile elimu.
Kwenye
Na watatu, wa nne.
ilipo elimu.
kuwa na subra.
Wanne, kuwa na subra.
Sawa sawa. Sasa kumbukeni msingi wa kwanza tulisema ni
Elimu
Elimu
na elimu ni nini?
ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume
kwa dalili.
Mtume wake na dini yake kwa
wake pamoja na dini yake kwa dalili.
Kwa dalili. Sasa hata na hii misingi minne nayo ina dalili zake. Kwa hiyo tukupatieni dalili zake kabisa. Dalili ya msingi wa kwanza. Kwanza msingi wa kwanza ni nini? Ni elimu. Na elimu ni kumtambua Allah na mtume wake na dini yake kwa dalili. Sasa tukisema Allah ni elimu, dini ni elimu na mtume ni elimu, dalili ni ipi? Dalili ni pale Allah alivyosema ndani ya Qur'ani. Amesemaje? Fa'alamu annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi. Tumeelewana? Tizama, fa'alamu nini maana yake? Tambueni. Unaona? Ilmu, fa'alamu. Mna nini? Ilmu. Tumeelewana? Nini? Baada ya tambua inakuja nini? Annahu la ilaha illa Allah. Tumeelewana jamani? Huyu ni Bukhari aliyetoa tafsiri hii. Tunamjua Bukhari? Bukhari ni nani? Bukhari ni nani?
Mpokezi wa
Mmoja wa wapokezi wa hadithi. Na Bukhari ndio mwalimu wake wapokezi wa hadithi wote. Mwanafunzi wake wa mwanzo ni nani? Ni Muslim. Sura yetu Al-Asr ni dalili kubwa katika mambo mengi. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal asr, na hapa. Kwa nini wamehtilafiana wanachuoni? Sio wakati wa alasiri, uhalisia wa mambo ni naapa kwa zama. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio tafsiri ambayo ipo jirani na ukweli, sababu tukisema wakati wa alasiri ina maana adhuhuri haimo, magharibi haimo. Ama tukisema kwa zama, alasiri, adhuhuri, jioni, kesho, kesho kutwa, juzi, vyote vinaingia. Tumeelewana? Kwa nini Allah kaapa innal insana la fi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika nini? Katika hasara. Kumbe wajasiriamali wote wapo hasarani, wanasiasa wote wapo hasarani, wanataaluma wote duniani wapo hasarani, na mzungumzaji hapa yupo hasarani, na wasikilizaji wapo hasarani. Alafu akasema illa watu wote kumbe wapo hasarani dunia hii, walio hai na waliotangulia wamefariki, na wajao hawakuzaliwa bado, watakuwa hasarani. Illa alladhina amanu, isipokuwa wale watao amini, na baada ya kuamini Waamilu salihat, wakayafanya matendo mema. Tumeelewana zamani jamani? Watawasau bilhaq watawasau bisabr, wakahusiana nini? Haki, na wakahusiana nini? Subra. Katika wal asri tueleze dalili ya kila nguzo katika hizo nguzo nne. Nguzo ya pili ipo wapi? Haya, tupe nguzo ya tatu wewe, ipo wapi? Onesha aya ambayo ina support nguzo ya tatu. Kwanza nguzo ya tatu ni nini?
Dawa, wito na kuelekea iko elimu.
Aha, dalili yake ipo wapi hapo? Katika sura ya Al-Asr.
Subra.
Ya nne kuelekea
Nguzo ya tatu ipo wapi jamani? Eh? Nguzo ya tatu ni nini?
Dawa, wito na kuelekea ilikuwa elimu.
Dawa.
Ehe, sasa dalili yake ipo wapi? Kwamba
Illa alladhina amanu, isipokuwa kwa wale ambao wenye kuamini, isipokuwa kwa wale wenye kuamini.
Illa alladhina wale
Hakuna fikra nyingine.
waamilu
Ni tuwahimize watu kuyafanya mema, si ndio nguzo yenyewe hii?
ndio hiyo dawa.
Tumeelewana jamani? Hii ndio nguzo ya hii ndio dalili ya dawa. Tumeshaelewa kwamba watu wapo hasarani, ila waliokuwa wameamini na wakafanya mema. Kwa hiyo tumeshajua kwamba watu wapo hasarani, kumbe tuwaondoe watu katika nini? Hasara. Na ili kuondokana na hasara wafanye nini? Wema. Waamini na wafanye nini? Wema. Haya, dalili ya nguzo ya nne ipo wapi? Watawasau sabr. Tukahusiana nini? Subra. Maana usione hivyo, kwenye kuhimizana mambo ya kheri kuna mitihani ya. Utapokwenda kumuhimiza mtu mambo ya kheri na nini, anaona kana kwamba unamharibia maslahi yake. Maana hilo unalomkataza
Hiyo ya nne haingii ina kwenye ya pili.
wapi?
Hiyo aya ya nne ya tatu watawasau bilhaqi
Amesemaje? Mbona tuchanganya tena, umtizama huyo, kumbe huyo ndo anayekwambia
ile ile watawasau bilhaqi nasema haingii kwenye msingi wa pili, huwa kutafuta elimu, kufanyia kazi elimu.
hiyo utawaso bahari. Ndio, si nimezungumzia misingi mingapi kwanza?
Miwili.
Sasa hivi nimezungumzia miwili, watatu na wanne.
Ya sita.
Tumeelewana? Yaani na mimi ndio ninapokwenda kukuvuta kutizama kama mtu yupo pamoja na sisi. Naenda kule narudi hivi narudi hivi. Tumeelewana? Tupo pamoja jamani. Kuhimizana mambo ya kheri ni tatizo. Tujalie mtu hapo alipo ametegemea ujasiriamali wake ni kuwa malaya. Tumeelewana jamani? Utapokwenda kumuhimiza ni haramu shughuli hiyo. Mimi mjasiriamali najikomboa tu. Juzi tulipewa kozi kwamba ujasiriamali ni mtu kutoka hali kuelekea hali nyingine.
Moja kwenda
Mimi nikifanya tenda zangu hizi napata shilingi 2,000, wanangu waenda shule na banda hilo hapo najenga. Si mambo yanaenda vizuri tu. Tumeelewana jamani? Ndio utamjia na ile dalili niliyokuambia itafute, kwamba sio kila shughuli ni ajira.
kilichokidhi mahitaji ya mwanadamu ni ajira.
Tumeelewana jamani? Ulisema nini? Aya yako. Mbona jishauri sana, ulisema nini?
Ya ayuha alladhina amanu la taakulu riba.
Hiyo ni special kwa ajili ya riba. Lakini kuna shughuli nyingi tu ambazo sio halali, hamna riba. Ulisema nini? Jamani, nilikuambia hivi kwamba kafanye homework, Na homework yenyewe sio lazima kitu kitoke kichwani kwako. Wafate mashehe wakuoneshe, lakini kuwafata kwenyewe sio kwamba kuoneshe haya hivi ukaanza kuiandika hata bila kujua maana yake. Ndio ni unakuwa punda wabeba mizigo, hujui mizigo gani. Punda abeba kisu kinachokwenda kumuua. Wewe utakubali ubebe sumu na unaenda kunywesha?
Hata siku moja.
Sasa kwa nini mkafanya? Ndiyo, aya haikutoka kwako tunajua, lakini tena yule aliyekupa ndio asikusomeshe japo dakika tatu uelewe kinachoendelea. Dogo, aya yako gani uliyoileta? Mpe msafu dogo. Ya kwako ni ipi teacher?
Ndio hiyo ya riba.
Ah, ya riba. Ya kwako ni ipi?
Ndio hiyo hiyo Suratul Baqara aya ya 275.
Ya kwako ni ipi? Bisakina. Eh? Jamani, tusiwe hivyo. Kuanzia leo nisikilize. Kuanzia leo ukipewa homework uwe unajua tayari maana ya kile ulichokile kileta.
Ile
Tumeelewana? Wewe ya kwako ni ipi?
168 Suratul 168 Suratul Baqara.
Changamka basi. Kumbukeni katika maana ya ujasiriamali tulisema nini? Maana ya ujasiriamali.
Kujikwamua
Nani atatupatia maana ya ujasiriamali bila upungufu? Mbona mwanishangaza? Na wewe?
Maana ujasiriamali ni kufanya jambo lolote, ni kuamua kufanya jambo lolote lile ambalo linaweza ni kuamua kufanya jambo lolote kwa ajili ya maslahi.
Kuna upungufu wa nini? Kuna upungufu wa vitu vingi.
Ujasiriamali ni kufanya jambo lolote lile kwa lengo la kujikwamua kimaisha bila kuhofia kupoteza,
Kula hasara.
bila kuhofia kupata hasara kwa utafiti wa kishule.
Unaona, utafiti wa kishule. Hapa ninapokuambia homework ni na kuzoesha nini? Utafiti. Sababu najua hii kazi inayokupatia utafute aya, huijui, utawafuata mashekhe, ndio utafiti huo. Hapa na kuzoesha utafiti mapema wakati hatujaanza mradi. Kwa hiyo ukiwa umezoea kuwa unaenda kwenda kuulizia ulizia watu mashehe, aya yenyewe inasemaje, nipe hadithi, tumeelewana, utakuwa mwepesi wa kwenda kuranda huku madukani kujua mradi tunaotengeneza utakuwaje. Msije mkafikiria mazuka. Mimi najua nakupeleka wapi, tunasoma kivitendo zaidi. Hilo ndio lengo langu. Nakupa kitu na kuomba kitu ndani ya dini, najua hutokipata. Nakwambia sio lazima ukipate wewe, wafate wenye kukijua. Hapo nakuzoesha nini? Utafiti. Mmeelewa lengo langu? Sasa usije tu ukakwambia aya hii ukapachika hujui maana ya mwambie akusomeshe maana yake na nini na nini. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nimesamehe leo. Umepata hiyo aya? Au ni mzuga tu? Tusomee.
Innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun.
Aya sio dalili. Okay, waliosema riba sio dalili, sababu ni riba tu. Kuna miamala mingi sana sio halali na hali ya kuwa hamna nini? Riba, zina. Tunaelewana? Zina hamna riba. Ni haramu tu bila nini? Riba. Iwe mtu kaziniwa bure au kwa pesa. Ni haramu. Kwa hiyo aya ya riba haingii. Na hiyo uliyoileta haingii.
Zipo aya kibao. Kama aya moja inasema afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa anna ilaina la turja'un, hivyo mwafikiria kwamba mumeumbwa hivi hivi bila sababu yoyote na kwamba kwetu sisi hamtorejeshwa. Allah anasema hivi. Hii aya inakuonesha kwamba kumbe tumeumbwa kwa lengo maalum, na hiki kipande cha kusema kwetu mtarejeshwa, kumbe kuna kuhesabiwa. Vitu gani vitahesabiwa? Watahesabu yupi aliyefanya yaliyokatazwa akalipwa, na yupi aliyafanya yaliyoamrishwa akalipwa. Hii aya inaashiria wazi kwamba kuna vitu ambavyo kwamba watu watalaumiwa na vingine watu watasifiwa. Katika muamala kuna vya kulaumiwa. Miongoni mwa vya kulaumiwa ni nini? Riba. Tumeelewana jamani? Miongoni mwa vya kulaumiwa ni nini? Wizi. Miongoni mwa kulaumiwa ni nini? Zina. Ya nini mtu wazini si aolewe kabisa? Waume wapo kibao, na mtu akakidhi matamanivu ya nafsi yake kwa njia halali kabisa. Hakuna duniani anayeepukana na swala la kukidhi matamanivu ya nafsi. Sa iweje mahari iwe kubwa kiasi ambacho asiolewe mtu na hali ya kuwa shahawa zampata siku zote, kiasi ambacho asioe mtu na hali ya kuwa shahawa zampata siku zote. Ndio ukakuta zina zikawa nje nje, sababu mtu hana mme, mtu hana mke, shahawa zamjia. Mwenye njaa anaenda wapi? Jikoni kula. Mwenye kiu anaenda wapi? Kwenye mtungi ya anywe maji. Washawa wataenda wapi? Hana mme, unatarajia nini? Hana mke, unatarajia nini? Allah tuwekee wepesi. Haya ni mambo hatuepukani nayo, tusidanganyane. Hata funga, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema ili ujiepushe na zinaa ni wewe kuoa tu, sababu kufunga kwenyewe hakukuepushe na nini? Na zinaa. Kivipi? Si wafunga Alhamisi na lini?
Jumatatu.
Na Jumatatu. Siku nyingine hizi. Na hali ya kuwa injini ya shahawa ni chakula tunachokula siku zote wale. Haya, hiyo Jumatatu sawa, hiyo Alhamisi sawa. Utakata kasi Jumatano, mosi na pili je? Ndio maana Rasuli akasema basi afdal siyam, siyamu iliyo bora ni ya Daud na Daudi. Mnaijua ni ipi? Tunasoma kivitendo. Siyamu iliyo bora ni ya Nabii Daudi. Mnajua ni ipi? Nabii Daudi alikuwa anafunga leo, kesho ala. Afunga ala, afunga ala, afunga ala. Tumeelewana jamani? Ndio Rasuli anasema afdal. Lakini pia na hii saumu kuna baadhi ya watu haiwafai. Kivipi? Ndio afunga ala, afunga ala, lakini akila afuturu mayai nini nini, vyote vinaleta tena nguvu kali mwilini, joto linatembea tayari shawa. Na aliyekuwa mchana kashinda na nini na saumu kweli, mwili akautuliza. Baada ya magharibi maziwa, tende, mayai hayo. Kwa hiyo ndio maana Rasuli akasema nini? Hakuna kinga ya kukuepusha na zina zaidi ya nini? Kuwa ndani ya ndoa, mwanamke au mwanamume. Riski haikutokeza, masuala mengine ni riski haikutokeza, lakini kumrejesha mme kwa kuwa tu hana shilingi, Nani atakidhi haja zako za matamanio ya nafsi? Kumkataa mke kwa kuwa tu sijui yupoje? Nani atakidhi shahawa zake za matamanio? Nani atakidhi shahawa za? Almuradi haliepukiki. Mwanadini yeyote ahakikishe kwamba swala hili ameliendea mbio. Umar bin al-Khattab siku moja akamfuata Abubakar as-Siddiq akamweleza, mwanangu Hafsa yupo tayari, mfanyie nini? Fikra. Mimi na wewe baba yetu alituendea mbio. Kama baba hakutuendea mbio, nani kakuambia kwamba wewe huwezi ukajiendea mbio? Kamfuata shekhe unayemwamini, mimi naomba
Mume
mme nisije nikaingia kwenye nini? Kwenye masi. Mbona unaenda kuomba chakula kawaida kwamba mimi nina njaa naomba kula? Kuna tatizo gani ukimweleza naomba mume nisiingie kwenye maasi? Kuna tatizo gani ukienda ukiomba naomba mke nisiingie kwenye nini? Kwenye maasi? Pia ni sahihi, sio kila mwenye kuomba, mwenye kutaka ndoa ndio anapewa ndoa. Hapana. Au ana dini yake na mambo mengi. Sababu ndoa sio ndoa tu. Usikubali uolewe alafu mtu aende akutelekeze sababu hana akhlaki, hana dini. Hali kadhalika usikubali uoe anaenda kukusumbua. Juzi juzi limetokeza tukio Marekani. Jamaa mkewa amsumbua. Alichokifanya nini? Hajui namna ya kumkimbia mke. Akaona bora aende aibe. Akiiba atafanya nini? Atafungwa. Akifungwa kesha tengana na nani? Na mke. Akaenda bengini akaiba na hawakumshika. Kweli ameiba kavunja, lakini hakuna mtu kamuona. Wamshtaki wakati hawakumuona. Alipokaa siku tatu akaja mwenyewe benki, mimi ndio niliiba, mimi ndio nilivunja hapa. Tukio limepitikana Marekani juzi. BBC imetangaza. Wewe umeiba, ndio umevunja, watu wakashangaa, mimi ndio nimeiba. Umeiba nini? Hivi hapa nimeiba. Wakamshtaki. Tumeelewana? Amefungwa leo kifungo cha miaka 20 jela.
kajikomoa
Wakamuuliza, imekuwaje wewe unakuja kujishtaki? Akasema, mke wangu anisumbua. Namna ya kumkimbia mke ndio hiyo.
miaka 20 sasa kajikomoa mwenyewe,
Ndio maana nakueleza kwamba pia naye utizame pia.
angalau mwaka mmoja au 20.
Tumeelewana jamani? Kwa hiyo hali ndio hiyo.
Anafikia jela.
Msione hivyo. Msione hivyo. Yaani maisha dunia inapokwenda huwezi kuamini. Ukimtia Mola wako ndani ya maisha yako haiwezi hakutokea uende ibe ili upelekwe jela. Lakini ni matukio yanapitikana duniani. Na mtu wenyewe huyo. Huyo ndio mtu wenyewe. Ana miaka 70.
Sana kupa ukimwona kidogo. Tena anamkimbia bibi.
Kwani hukunifahamu mimi?
Sasa nenda
Kizee hapo sha.
ana pesa pesa na ana pesa
Tena pesa kwenda kumwona.
Okay, tuendelee. Kwa hiyo tumeshapata dalili ya nguzo ngapi? Na
nne.
nguzo 4. Jamani, nakusomesheni kivitendo ili haya tuyafanyie kazi ndani ya maisha. Tunaendelea hapa. Mmeshaandika nguzo, dalili ya nguzo ya pili ni ipi?
Nasema illa alladhina amanu watawasau bilhaqi.
Tumeelewana? Ndio dawa tu ile hiyo.
Hii mmesahau ya mwanzo, umesema ushahidi wake uko wapi?
Dawa.
Tulisema wa mwanzo yuko wapi? Dalili ya mwanzo iko wapi?
Sikasema ya tatu na ya nne tu hapo ndio ilotajwa dawa na usubra.
Na subra, elimu
Na ya mwanzo si nishaitaja.
ya mwanzo Tofautiana na sura hii, mbona kama alisema sura
Wa'lamu annahu la ilaha illa Allah. Sunana wa'lamu, mna ilmu, tumeelewana? Na baada ya wa'lamu inakuja nini? Allah. Tambua kwamba Allah, kumbe Allah ndio elimu yenyewe. Hiyo ni Bukhari ndio. Haya, kuhusu hii sura, Suratul Asr, Imamu Shafi mnamjua? Eh?
Tukiwa kwenye vitabu kwenye
Imamu Shafi amesema lau kana kwamba Allah asingeteremsha amri yoyote, sura yoyote, kitabu chochote, akateremsha sura hii moja tu, hii wal asr, basi ingewatosha walimwengu sote tuliyoko sasa hivi na waliotangulia na wajao. Hivyo ndio aliposema nani? Imamu Shafi anasema hii sura ndio summary ya Qur'ani nzima. Sababu gani? Sura inatubainishia lengo la kuumbwa, inatubainishia lipi la kufanya sasa hivi, inatubainishia yatayotokeza baada ya maisha yale ya leo. Huyu ndio Imam Shafi aliposema kwamba sura hii inatosheleza kwa viumbe wote. Tuko pamoja? Haya. Na hiyo aya tuliyoisoma ipo katika sura Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Tulikuwa na kichwa cha habari gani huko juu tunakotokea?
maana
Na baada ya kichwa hicho
tumeishia hapa kwenye msingi wanne huo kuwa na subra,
kuna hiyo misingi ipo chini ya kichwa gani cha habari?
maana fiki ndo tulimalizia.
elimu,
Msingi wa kwanza mmeona? Mmeona? Juu ya msingi wa kwanza kuna nini? Hakuna kichwa cha habari?
Tumezungumzia maana fiki tu ndo tukaja na huo msingi wa kwanza.
Hatukusema kwamba misingi muhimu? Naam. Hebu soma basi.
Labda tusome
umuhimu wa fiqhi ndani ya maisha ya binadamu. Alafu kingine maana ya fiqhi,
Chini hapo.
ndio hivyo tena,
tukatoa maana fiki ndo tukasema itambua we mja wa Allah kwamba
tukatamani
Haya, hapo tambua, tumeelewana.
inatosheleza.
Weka moja. Weka E. Weka E. Tumeelewana? Tambua. Weka E. Tayari? Haya, ingia tambua. Weka B, B. Weka B, halafu tambua. Tumeelewana? E nini?
Tambua.
Tambua. B nini? Tambua. Tayari? Tunaanza. Tambua ewe mja wa Allah, na Allah akurehemu. Tambua kwamba inamlazimu Muislamu wa kike na wa kiume kujifundisha masuala matatu.
Jifundisha masuala.
Matatu na kuyaingiza maishani mwake.